Umeaccuse akina Kawanjiku ati hawa ni wanye walete goons. Na wewe ndio ulikuwa umepanga goons, hata tuko na picha ile mabasi ulikuwa umetoa yote Nairobi ikasambaratika. Kwa sababu wewe unataka vita. Juzi nimesikia ukisema unataka kukusanya vijana wa Mount Kenya ndio kwa security yako. Mimi nataka nikwambie wewe Mr. Dorcas. Ni ile tu sijui naibu wa rais wetu na rais, sijui kama wanasikianga ama wanaona, kwa sababu hii nchi iko na sheria na haiwezi wezekana mtu apite mahali kama vile huyu amefika kuchochea Wakenya mpaka anasema sijui ati atakuwa na vijana yake kwa sababu hataki sijui goons. Hiyo ndio goons. Hiyo ndio mambo hiyo yenye Wakenya hawataki kusikia. Wewe unachukua mtoto wa mtu unaenda unamlipa shilingi 1,000. Alafu unasema ati hatutaki goons, utaprotectiwa na vijana wa Mount Kenya. Hiyo ndio vile vita ilikuja 2007 2008. Na mimi nataka nikwambie wewe, hautawahi kuwa anything. Kenya hawatawahi pigana siku nyingine. Kenya hawatawahi chukiana. Na hiyo niliona Ol Kalou juzi. Hata kama hawakutupigia kura, ila amani ilikuwa pale, ilikuwa juu sana. Haukuwa na chuki kwa sura ya mtu yote. Walikuwa wanatukaribisha sisi wote, wanatusikiza. Na mimi